Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mi kwa jina naitwa Mariam Jacob Mwipasya, natokea kijiji cha Isange, kata ya Isange. Nimefuga ng'ombe kwa muda mrefu, na mwanzoni tulikuwa na shida ya maziwa, tulikuwa tunashindwa sehemu ya kuuza maziwa, tukawa tunapeleka Ipinda na kuyamwaga. Maziwa yalikuwa hayatoki, ukiuza kwenye ndoo, kindoo unauza 5,000, 3,000, 2,000. Lakini saizi tulivyoanza kwa ASAS tunapata faida kubwa na tunafuga kwa faida. Tunajua kila tarehe 15 tuna hela, kwa mwezi tunapata mara mbili. Sasa tunamshukuru sana ASAS, ametupa mitaji ya kufanya kazi vizuri na kufuga kwa tija. Saizi napata hela kubwa, kila tarehe 15 sipungui 300,000 na tarehe 30 napo hivyo hivyo. Kwa mwezi napata 700,000, 800,000. Tunamshukuru sana ASAS kwa sababu ndo aliyetuunganisha na benki zingine hizo. Nyumba hii imejengwa kwa ajili ya maziwa.
Mimi kwa jina naitwa Frenki Kajigiri Marolesa, nikiwa mkazi wa kijiji cha Sikura, kata ya Kimo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Kila mwaka lazima watu wa ASAS huwa wanaitisha semina, tunajifunza jinsi ya kuchanganya chakula, kukulisha mifugo ili tuweze kupata maziwa yaliyo bora. Kwa hiyo ASAS ninamshukuru kwa ajili ya elimu ambayo anaitoa, ambayo imenifanya mpaka sasa hivi hapa nilipo natamani kuwa na ng'ombe kama 10. Lengo la kuwa na ng'ombe 10 ili niweze kupata maziwa lita 100 kwa siku. Mpaka sasa hivi watoto wangu wamepata elimu ya juu na mimi babao sitetereki na naendelea kufanya kazi. Na maziwa yananisaidia sana kwa ajili ya familia yangu. Mpaka sasa hivi watoto wangu mimi hawapati shida juu ya maziwa. Kwa hiyo mimi nimeshajenga nyumba na mji wangu wa kutosha, nina mashamba. Kwa hiyo naendelea kununua mashamba kwa ajili ya kupata malisho kwa ajili ya mifugo.
Kwa jina naitwa Gilbert Matofu Masanteba. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Rusanje katika kata ya Mpombo, halmashauri ya Busokelo, Mbeya. Na ni mkulima pamoja na ufugaji. Ufugaji wangu nimeanza 1998. Nilianza na ng'ombe ambao ni chotara. Kwa kutumia madume ya kisasa ya kutoka Kituro, tuko na maisha taratibu taratibu. Lakini vile vile nilikuwa na ndoto ya kupata ng'ombe ambao ni pure. Maka ndoto yangu mimi ni kupata maziwa mengi. Kwa hiyo nashukuru kampuni ya ASAS, baada ya ushirika wetu wa utambuzi kuomba mkopo, ASAS akatafutia ng'ombe kutoka Afrika Kusini ambao ni Jersey pamoja na Friesian. Katika familia yangu tulibahatika kupata ng'ombe watatu. Ufugaji una faida kubwa. Kwanza ni lishe kwa familia. Inachobaki ni kwa ajili ya uchumi. Kwa hiyo zinasaidiana. Mara nisaidia kwenye kilimo cha chai, nisaidia kwenye kilimo cha viazi, nisaidia kilimo cha mahindi, pamoja na kusomesha watoto. Tunamshukuru ASAS. Maana zamani mimi mwenyewe niwahi mwaga lita 80 baada ya kukosa soko. Lakini sasa hivi changamoto ya soko halipo. ASAS wametusaidia sana kutuwezesha mpaka tulipofikia.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.